Tuelekee kwenye kaunti ya Vihiga. Polisi huko Emuhaya katika kaunti ya Vihiga wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa ambapo watu wasiojulikana walimuua mtu na kuacha kiwiliwili chake kabla ya kutoweka na kichwa chake. Zakias Mwasame ana maelezo zaidi.
Kiwiliwili cha Alfred Eshiraba mwenye umri wa miaka 51 kilipatikana nyumbani kwake kijijini Emukola. Kwa mujibu wa jamaa za marehemu ambaye alikuwa kijakazi, huenda aliuawa kwingineko kabla ya mwili wake kutupwa nyumbani mwake. Japo kiini cha kifo chake hakijabainika mara moja, baadhi ya wenyeji wanakisia kuwa aliuawa kwa sababu za kishirikina, huku wengine wakisema huenda ni mzozo kuhusu kipande cha ardhi.
Kushika yeye nikakuta kichwa hakuna. Nikasema mtu ambaye anashika kichwa hakuna, kwani wananifanya namna gani?
Ndugu yangu alikuwa ni tunampenda na ana kichwa, ako mochari. Mochari inaingiza pesa na kichwa hakijapatikana.
Naomba serikali mnisaidie nipate kichwa ya mtoto wangu.
Mbunge wa Emuhaya Omboko Milemba ameitaka idara ya usalama kuimarisha doria ili kuzuia visa kama hivyo katika siku za usoni.
The Minister for Internal Security must deal with this issue. That again, like they attacked us 3 years ago and were killing people and taking away the blood, they are back. And he has to put in his hand and even visit this place.
Wenye walihusika, huwezi ukakosa mtu ambaye is within a radius of 1 kilometer kutoka mahali nimesimama.
Maafisa wa serikali.
Zakius Mwasame, NTV, katika kaunti ya Vihiga.